Kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia. Serikali hii imelitambua kundi la watu wenye ulemavu. Kwa kweli naishukuru sana, kwa sababu kundi la watu wenye ulemavu kwa kipindi cha nyuma ni kama lilikuwa limesahaulika. Kwa sasa kundi la watu wenye ulemavu linaweza kutengeneza uchumi. Pia kundi la watu wenye ulemavu mpaka sasa tunataka kufikia hatua ya kutokuwa tegemezi na tusiwe ombaomba. Pia nipende kuishukuru serikali ya halmashauri ya mji, ofisi za mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kutambua pia kundi la watu wenye ulemavu. Pia nipende kumshukuru mkurugenzi wetu kwa kutupatia chumba cha kufanyia biashara katika soko kuu, sisi kama kikundi cha watu wenye ulemavu. Nashukuru kwa kuwa katika misingi ya biashara unaweza ukakopeshwa hela, lakini kama huna eneo zuri la kufanyia biashara utashindwa kufanya biashara. Sisi ni moja ya watu tuliopendelewa kama kundi la watu wenye ulemavu. Tuna chumba cha kufanyia biashara sokoni, tunafanya biashara ya duka, na kwa mkopo tulionao sasa ni mkopo wa pili. Tulipata mkopo wa milioni 36, tumerejesha vizuri, na sasa tumekopeshwa milioni 50. Tunamwahidi mkurugenzi hatutamwangusha, fedha hii tutairejesha. Pia niwashukuru maafisa ustawi, maafisa maendeleo kwa kukitembelea kikundi cha watu wenye ulemavu, kutupa elimu, kutuaminisha na kutupa elimu ya kwamba fedha zile si zawadi, ni mkopo ambao tunatakiwa turejeshe na wenzetu waje wakope. Pia katika kikundi cha watu wenye ulemavu tunatarajia kuja kufungua kiwanda cha kutengeneza sabuni ili tuweze kutengeneza uzalishaji mkubwa wa bidhaa na kuuza sehemu nyingine mbalimbali. Pamoja na hayo yote ambayo nimeweza kuwashukuru viongozi, pia naweza kusema kwamba sisi ni watu ambao tunaaminika, tunakopesheka hata kwenye mabenki ambayo mabenki yote yamejieleza hapa. Sisi ni moja ya watu ambao tunafikiria tutakuja kukopa. Baada ya kusema haya yote, napenda kushukuru, asanteni sana, na waomba ndugu watu wenye ulemavu, vijana na wanawake, fedha hizi tuzitumie vizuri, tuzirejeshe ili tuje tukope fedha zaidi ya hii tuliokopa. Asanteni sana.
Majina naitwa Erasto Boniface Mgaya. Mimi ni mmoja wa wanufaika na nimesimama hapa kwa niaba ya vikundi vya vijana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali ya yote nipende kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutenga 10% kwa ajili ya vijana, 4% walemavu 2% na wanawake 4%. Na sisi kama vijana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi, tunaahidi kwamba hiki ambacho tumepata tutaenda kukitendea kazi kadiri ya tulivyoandika kwenye miradi yetu. Hatuwezi kukuangusha, na tunasema tutarejesha kadiri ya utaratibu na hatutaweza kuwasumbua maafisa kwa sababu wao wametuwezesha na wametuona kwamba tutaweza kufanya hivyo, na sisi hatutapenda kuangusha.
Niaba ya wakina mama wa Njombe mjini, tunapenda kushukuru sana viongozi wetu ambao mmetuwezesha. Tumepata 4% ya wakina mama mikopo. Tunawaahidi tutafanya kama mlivyotuelekeza, tutafanya biashara kama mlivyotuelekeza. Mungu awabariki sana.
Unaomba mkopo na wale ambao unakuja kuangalia wanajiridhisha. Wewe kama ni mkulima unataka viazi, unalima viazi, wanajiridhisha wewe ni mkulima, na serikali ya kijiji iliyopo pale inahakiki kweli huyu mtu anafanya shughuli kama ni biashara. Kwa hiyo watu waombe kutokana na nini? Na kile ambacho anakifanya, na wengi ndio wanakosea hapo, ndio hilo ambacho nimekiona kile. Lakini mimi kama mimi Naahidi kabisa wa 12 ufike itakuwa nimemaliza mkopo wote. Mpaka saa hizi najua nini ni mali bado ya serikali. Ehe, nikishamaliza nakuwa na uhuru nayo. Lakini changamoto nyingine ambayo nimeikuta, walioomba ni wengi. Mimi ninavyorejesha hata kabla ya wakati natoa fursa na mwingine afanye nini apate hilo kabisa.